Kufutana serikalini ni kawaida. Kufutana ni ukweli wa mambo. Mimi nimejikaza sana kutofuta watu kwa hii kaunti. Kama ningesema nifute, saa hizi tungekuwa tumefuta serikali yote, kwa sababu kuna utendaji kazi hapa kwa hii kaunti wa maajabu. Watu wanafanya kazi kikabila hapa, ni kambi hii na kambi ile na kambi ile na kambi ile. Watu hawafanyi kazi kama professionals, ni kuchocheana kila siku, vikaratasi haviishi. Kila siku vikaratasi vinasafirishwa, aidha njia hii ya Bangale au vipitie Mombasa au watu wengine watume kwa WhatsApp. Hiyo ndio kazi ya Tana River hii. Udaku kila siku, Meja ni mwizi. Hey, Meja mwizi, umemwona Meja wapi anakuwa mwizi? Meja cannot be a thief. Mimi am a very professional person, boss. Hey, mimi mnasema nini bwana? Meja. Nimeanza kazi nikiwa hiyo serikali ingine huko miaka mingi. Nikaingia ubunge nikawa assistant minister. Umeona nimejenga nyumba kule Ndampia? Ndio sasa hii najenga nyumba yangu ya room 3. Wewe unakuja unasema Meja, yake hebu nitakuvunja wewe. Hii maneno yenu achana na. Acha mimi najenga saa hizi. Watoto wadogo wengine nimewasaidia kuandika, wamejenga manyumba sijui. Mimi nang'ang'ana na Tana River hii kwa sababu naipenda. Mimi najua hii Tana River ni nzuri sana, lakini sisi wenyewe tunaiharibu. Kama kila mtu angefanya kama mimi, bidii bidii bila kujiangalia yeye, Tana ingekuwa mbali sana. Wakati hapa tunakuja kusherehekea mashujaa, tunakuja kukumbushana ile sacrifice wengine wamefanya ndio ikatufikisha mahali tumefika. Na sisi sasa tusiwe hivyo, tuwe na ule moyo pia sisi wa kujitolea ili na sisi tuhesabike. Sasa jamani, kitu rahisi, wewe boss umesign kandarasi, kandarasi iko na mikakati, kila mtu anapimwa, hata mimi napimwa. Sisi Tana River ndio kipaumbele, sisi ndio example kwa Council of Governors on Performance Management Contracting. Sisi ndio mfano. Wewe umepewa jaza, hujajaza, evaluation imefika, tukwambie nini wewe? Tukwambieje? Tuanze tena fresh? Lakini kwa vile wazee wamesema, tutaangalia hiyo mambo. Hiyo mambo tutaangalia. Alafu county secretary, mambo ya watu kuandikwa kazi wanapostiwa kwao nyumbani, yani iletwe kikomo kabisa. Mtu akiandikwa kazi aende kufanya mahali pengine, public service, kwa sababu moja ya sababu watu wamekuwa wakora ni kufanya kazi kwao nyumbani. Na nikiwafuta msikuje delegation tena, niachieni this time, niachieni tu nifute, ili utendaji kazi uwe mzuri na nyinyi msaidike. Tafadhalini msiwatetee sana. Kuna shida kwa hii county, kuna shida. Wakati wa inauguration mimi nilisema I'll ensure a public service by the rule of law, ethics, professionalism, kwa sababu those are the tenets of public service. Leo wewe hautendi haki, unataka sasa ufanyiwe nini? Lakini haidhuru, wazee wamesema tutaangalia mambo haya.